Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ZHSF umesisitizwa kuangalia na kufuatilia kwa kina zaidi masuala yote yanayopelekea kuleta mkanganyiko kwa wananchi katika upatikanaji wa huduma za afya Zanzibar kupitia mfuko huo. Hayo yameelezwa na maafisa utumishi wa sekta binafsi katika kongamano la maafisa utumishi wa sekta binafsi lililofanyika katika ukumbi wa ZSSF Michenzani Mall Zanzibar. Wakitoa maoni yao, ushauri na mapendekezo, maafisa utumishi hao wamesema kuwepo kwa mfuko wa huduma za afya Zanzibar utasaidia kuendelea kuimarisha sekta ya afya na afya za wananchi, hivyo ni vyema mfuko huo ukaangalia vikwazo vilivyopo na kuweka mbinu na taratibu maalum za kuendeleza vyema mfuko huo.
Wafanyakazi ambao labda leo alianza kazi na mshahara kiasi fulani, baada ameshaingia kwenye system na huo mshahara wake, baada ya muda fulani labda akapata promotion akaongezwa mshahara, tuna treat vipi hiyo? Tunabadilisha, tukibadilisha tunafanya vipi? Inaweza kuwa the other way round, anaweza kuwa alianza na mshahara fulani, labda mshahara wake ukapunguzwa kwa sababu fulani, na hilo nao tunalichukulia vipi? Kwa hiyo nao labda mkitusaidia, kwa sababu issue ya huko ni kwamba mtu anaposajili mwanzo anakuwa tayari ameshasajili na mshahara ambao anapokea. Kwa hiyo any changes za mshahara tunafanya vipi? Hata kama ni mwezi mmoja, mwezi mmoja unabadilika, kama alivyosema kaka, kuna bonus. Tuna treat vipi hizo kesi? Kila mwezi tutakuwa tunabadilisha malipo au kutakuwa na mshahara ambao kwenye contract ndio upo huo tunautumia regardless na bonus anazopata?
Ningependa kujua kama mtu ameshajiandikisha ni mwanachama kwa mfano, anajuaje kama michango yake ya kila siku ya kila mwezi inaingizwa kwenye mfuko? Kwa sababu tunaambiwa tunakata kwenye mishahara, ila je, kama haijapelekwa katika mfuko na mtu anaenda na kadi yake anataka huduma, anaambiwa kwamba wewe sio mwanachama hai au kwamba michango yako haijaingizwa. Sasa ku avoid hizo informalities, je, mtu anajuaje kwamba michango yake ya mwezi imeingizwa? Tatu, ningependa kujua kama kuna idadi ya mwisho ya dependents, wategemezi, kama either ni watoto au kama ni ndugu, baada ya verification, kama kuna maximum number. Yeah.
Mkurugenzi Mkuu wa ZHSF Ndugu Yasin Amer Juma amewatoa wasiwasi maafisa utumishi na wananchi kwa ujumla wakati akitoa ufafanuzi juu ya maoni yaliyowasilishwa na maafisa utumishi hao walioshiriki katika kongamano hilo.
Ishu ya mfanyakazi kwamba anajuaje kama yeye michango yake imefika tayari. Kwa sasa hivi zaidi ni mtoa huduma, yani ni mwajiri ndo anopata ile activation message kwamba tayari amelipa, na mwanachama anajua tu pale ambapo amekwenda hospitali kwamba whether michango yake kwa maana kwamba ile kadi yake inaweza kutumika ama vipi. Lakini bila shaka ni wazo zuri na ni changamoto nzuri. Tutatengeneza platform kwa sababu tuna mobile app application ambayo inamwezesha mwanachama ku access taarifa zake za binafsi. Kwa hivyo ndani ya application ile tutaingiza vile vile na kipengele ambacho kimwezeshe sasa mwanachama aweze kujua yeye mwenyewe binafsi kwamba michango yake imefika ama haijafika. Kwa hivyo idadi ya mwisho wa tegemezi kama ilivyo sheria, watoto wa kuzaa hawana ukomo, kama unao 15, unao 20 au wote wanachukuliwa. Isipokuwa watoto wa kulea kisheria na kikanuni tumeweka ni mtoto mmoja. Kwa hivyo na utaratibu katika kisheria kwamba mtoto wa kulea ni lazima awe katika mazingira ambayo ulezi wake yule anayemlea ndiyo mahitaji yake ya lazima na mlazimu yeye. Lakini katika kanuni imewekwa wazi kwamba mtoto wa kulea lazima aidha awe katika mazingira magumu, na hilo ili lithibitike, kwanza yule mtoto kwanza ukapate kujaziwa fomu yako utakayo download katika mfumo wetu na sheha, kwa sababu.
Naye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko wa bima ya afya Zanzibar Ndugu Mwantum Hamis Othman akiwa ni mgeni rasmi katika kongamano hilo amesema kuwa elimu inahitajika itolewe zaidi kwa lengo la kujenga uelewa juu ya mfuko wa huduma za afya, jambo litakalopelekea ufanisi na tija na mfuko huo kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Napenda kutoa wito kwa kila mmoja wetu kuchangia katika juhudi hizi zilizofanywa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi Mafanikio ya Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar yanahitaji ushirikiano wa dhati kutoka kwetu sote, watendaji wa mfuko, watoa huduma na maofisa utumishi. Kwa pamoja tunaweza kujenga mafanikio imara kwa utekelezaji wa sheria hii, ikiwa ni katika kumuunga mkono rais wetu pamoja na faida kwa jamii yetu.
Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ZHSF unaendelea kukutana na wadau wake tofauti kwa lengo la kujenga uelewa zaidi juu ya utendaji kazi wa mfuko huo, ambapo kupitia kongamano hilo lililowashirikisha maafisa utumishi wa sekta binafsi, jumla ya mada tatu zilizowasilishwa na kujadiliwa ikiwemo mada ya mafanikio ya usajili wa wanachama wa ZSSF, usajili wa wanachama kwa kutumia mfumo mpya na mafanikio katika upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi wa ZHSF. Nikiripoti Tabia Abdallah, UBTV.